Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo
Amani iwe nawe mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo popote pale ulipo. Karibu katika dakika 30 za kipindi hichi kinachoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Kipindi chetu cha leo kinaangazia utekelezaji wa maazimio ya kikao cha Kamati ya Uratibu Usalama wa Usafiri Ardhini. Miongoni mwa maazimio ya kikao hicho kwa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni kufuatilia mwenendo wa magari kwa kupitia mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari, yani VTS, ikiwa ni sambamba na kufuatilia mwenendo wa dereva kwa kutumia kitufe cha utambuzi wa dereva, yani iButton. Kwa kufahamu mengi niliyokuandalia, mtazamaji, na kusihi ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Nancy Amani.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Pamoja.
Katika kutekeleza maazimio ya kikao cha Kamati ya Uratibu Usalama wa Usafiri Ardhini, kituo cha kufuatilia mwenendo wa magari VTS kimefanya kaguzi ya kitufe cha utambuzi wa madereva, yani iButton. Bihajra Shaw, afisa leseni na usajili kutoka VTS, anaelezea.
Katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, LATRA tumejipanga kufanya ukaguzi katika vituo vyote vikubwa ili kuhakikisha hali ya usafiri inakuwa, abiria wanakuwa katika hali salama. Katika kuhakikisha hayo, abiria wanasafiri katika hali ya usalama, tunakagua iButton ambazo ni vitufe vya utambuzi wa madereva. Tunahakikisha katika kipindi chote cha safari, kuanzia basi inapoanza safari mpaka inapofikia mwisho wa safari, inatuma taarifa, tunapata taarifa zote za basi zikiwa sahihi. Pia tunahakikisha madereva wanabadilishana, ambao wanaenda zaidi ya masaa 8 katika safari yao, wanabadilishana baada ya masaa 8, dereva mmoja anashuka anampisha mwenzake ili kuepusha uchovu na viashiria vyote ambavyo vinaweza kuleta ajali au kuweka abiria katika hatari. Kwa hiyo katika kuhakikisha hayo, tunapita katika vituo vyote vikubwa, tumeanzia Magufuli, leo tangu saa 11 tuko Mbagala. Tunahakikisha madereva wote ambao hawajasajiliwa wanasajiliwa, ili katika muda wote wa safari zao tujue dereva gani anaendesha gari gani, ili kuhakikisha usalama wa abiria pamoja na mali zao.
Mtazamaji, nikukumbushe kuwa safari iliyo bora ni ile ambayo unafika salama na sio haraka. Mafundi wa vifaa vya kufuatilia mwenendo wa magari, yani VTD, wana wajibu wa kuhakikisha kitufe cha utambuzi wa dereva, yani iButton, kinafanya kazi kwa usahihi na kutuma taarifa za dereva kwa usahihi. Nikupeleke moja kwa moja kwa mafundi hawa, wanaelezea zaidi.
Kwa leo siku ya Alhamisi tupo Mbagala hapa kwa ajili ya kukagua mifumo ya iButton na iButton kiujumla. Kwa hiyo kwa Mbagala tupo hapa na tunaendelea na zoezi la kukagua madereva ambao hawajasajiliwa mifumo ya iButton na ambao wamesajiliwa. Kwa Mbagala afadhali kidogo, asilimia kubwa ya madereva wamesajiliwa na ambayo hawajasajiliwa tunaendelea kuwasajilia. Kama hivi tupo kwenye gari tunakagua. Kwa kipindi tangu tulivyoanza ukaguzi, tunashukuru asilimia kubwa ya gari ya vifaa viko vizuri, hatujakumbana na tatizo la kutosoma kifaa. Labda kikubwa zaidi ni iButton tu, ila vifaa kwa sasa hivi viko vizuri, asilimia kubwa vinasoma vizuri.
Leo tumetembelea hapa terminal hii ya Mbagala. Tumefanikiwa kusolve issues zisizopungua chini ya 10, na pia tumeweza kuchukua details za baadhi ya madereva ambao walikuwa bado hawajaingizwa kwenye mfumo na pia tunazifanyia kazi. iButton yenyewe ni hii ambayo inatumika kwenye kumsajili dereva. Hii ni punch anatakiwa atembee nayo dereva kila anapokuwa katika safari zake. Hii ni kifaa ambacho kinafungwa kwenye gari, ni kama sensa, na dereva yoyote hawezi kuonekana kwenye mfumo pasipo kugusisha hii iButton katika hii sensa ambayo imefungwa kwenye gari. Na hii pia akishagusisha itamtambua ni dereva gani ambaye anaendesha hii gari kwa muda husika. Na pia kwamba kama ataweza kumwachia mtu katikati ya safari, inabidi yule mtu ambaye atachukua katikati ya safari inabidi agusishe ili tuweze Aweze kujulikana ni nani ambaye ameendeleza ile safari kwa wakati husika. Haibata ni mali ya dereva. Hii dereva inabidi awe nayo, asiiache popote, kwa sababu kumetokea kwa issues kadhaa kadhaa kwamba kunakuwa kuna muunganiko, ni mchanganyiko wa madereva huwa wanachanganya haibata. Anaweza kwamba akawa amechomeka kwenye funguo, akaja dereva mwingine naye akawa amechomeka pale, wakachanganya. Dereva mwingine akaichukua ile ya mwenzake, na anapokuwa kwenye safari akagusisha, akawa anaonekana anaendesha ni mtu mwingine na sio yeye.
Wa nauli kupitia mfumo wa tiketi mtandao, madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa. Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani. VTS wasafiri
Mtazamaji, LATRA ina jukumu la kuhakikisha abiria wanapata huduma bora na salama na ile ambayo inaendana na thamani ya pesa wanazolipa. Kipindi hiki cha mwisho wa mwaka tumezungumza na abiria, wanaelezea hali ya usafiri ikoje katika stendi hii ya mabasi Mbagala.
Hali ya usafiri kipindi cha sikukuu kinakuwa kigumu, lakini ukiwa na utaratibu kufahamu jinsi ilivyo kinakuwa rahisi, kwa sababu unapokuja kutafuta tiketi inabidi lazima uweke booking kwanza. Lakini kama hujaweka booking unakuja tu direct, utakuwa unapata shida wewe. Unaona? Kwa sababu utakuta basi zote zishajaa, kwa sababu wanafunzi ni wengi, na watu wengine dharura vile, wengine anatakiwa kesho akazike, utakuwa tayari kashafika na wewe umefika pale, itakuwa tofauti unavyokuja. Kama si wengine tumeacha gari Mtwara, tunakuja nyumbani mara moja, na hivi nimepigiwa simu ibidi turudi Dar es Salaam, turudi Mtwara. Kwa natafuta usafiri na nishapata, naondoka, na wanaokuja nyuma yangu wengine watapata gari za usiku, asubuhi watafika kule, watazulia kila kitu kilichokuwa kimetendeka.
Lakini usafiri hata kwa kipindi hiki uko vizuri, kwani nimetoka Tabora na saizi nimepata naelekea Mtwara, Tandahimba kwa mjukuu. Ameniita kwa ajili ya mapumziko, hivyo wala sijapata shida yoyote. Kipindi hiki tu tunachoshauri kwamba kuwa makini, lakini fanya booking mapema ili usipate shida katika usafiri. Maana ukichelewa mwenyewe ndio unaweza ukapata shida, lakini ukijiandaa kama tunavyojiandaa nyumbani, basi na mambo yanakuwa mazuri. Usafiri hauna shida kwa kweli. Sasa hivi imepunguza zile adha tulizokuwa nazo kipindi cha nyuma, maana unaweza ukakatiwa tiketi, lakini baadaye unaambiwa kwamba subiri, basi lako sio hili au tiketi zimegongana namba siti. Lakini sasa hivi ukipewa ile ya mtandao haina shida, iko vizuri.
Upande wa abiria kwa humu ndani, sema kweli abiria ni wengi, na kutokana kwamba mwezi wenyewe ni huu mwezi wa 12, abiria asilimia nyingi wanakuwaga ni wengi. Kwa hiyo changamoto ambayo ipo, abiria ni wengi na mabasi pia ni mengi, ila abiria wamezidi kuwa wengi zaidi. Nashukuru Mungu, sasa hivi kuna usafiri, watu wanaondoka asubuhi, kuna usafiri watu wanaondoka mchana, kuna usafiri wa usiku. Tena asilimia nyingi usafiri wa usiku mabasi ni mengi na abiria pia ni wengi. Kwa hiyo kipande hicho nashukuru Mungu.
Kipindi hiki cha mwisho wa mwaka Watanzania wengi wanasafiri kuelekea mikoa mbalimbali, na hapa tuko katika stendi ya mabasi Mbagala ambapo wakazi wengi wa mikoa ya kusini, yani Lindi na Mtwara, wanapandia hapa. Bwana Shei Mwihambi, afisa mfawidhi ofisi ya Mbagala LATRA, anaelezea hali ya usafiri ikoje katika stendi hii ya mabasi hapa Mbagala.
Kwa msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imejipanga kufanya kaguzi mbalimbali na kutoa elimu kwa abiria, wadau pamoja na wasafiri wengine, katika hasa kwa upande wa abiria wanaosafiri kwenda mikoa ya kusini. Kwa msimu huu mamlaka tunakagua na kutoa elimu katika maeneo kadha wa kadha, ikiwemo kwanza kabisa tunakuwa tunakagua na kutoa elimu kwenye vibali vya usafirishaji, yani leseni za usafiri, lakini pia tunaangalia swala zima la utozaji nauli kwa abiria, kwamba abiria nauli anayotoa iwe sahihi kulingana na ilivyoidhinishwa na mamlaka. Lakini pia swala la kutoa tiketi mtandao, abiria anavyotoa nauli kwa mtoa huduma ahakikisha anapewa tiketi mtandao ambayo inakuwa inaendana na kiasi cha pesa aliyotoa ambayo kimeidhinishwa na mamlaka. Sambamba na hilo, pia mamlaka imejipanga kutoa elimu na kuwaelimisha abiria kuwa wanavyokuwa wanataka kusafiri kwenda kwenye maeneo mbalimbali hasa ukanda wa kusini, wahakikishe wanakata tiketi kwenye ofisi za wamiliki. Lakini pia sasa hivi wanaweza kukata tiketi kupitia mtandaoni, anakuwa analipa nauli halali iliyoidhinishwa na mamlaka.
na Wajibu wa mamlaka. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini.
Mpendwa mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA, ambapo tunaangazia utekelezaji wa maazimio ya kikao cha Kamati ya Uratibu Usalama wa Usafiri Ardhini. Katika kutekeleza hilo, LATRA iko hapa Shekilango kufanya ukaguzi huu wa mwisho wa mwaka, na tuko na Bwana Rahim Kondo, afisa mfawidhi mkoa wa Dar es Salaam, akielezea tathmini ya ukaguzi huo.
Tupo hapa leo usiku huu katika kuangalia utekelezaji wa masharti ya leseni ambayo yanasimamiwa na kanuni za usafirishaji magari ya abiria. Leo tumekuja kwenye eneo hili ambalo kuna mabasi yanapakia abiria kuelekea katika maeneo mbalimbali. Kama tunavyofahamu, tumekuwa tukifanya hizi kazi kila siku kwenye kipindi vyote, lakini katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuelekea watu kwenda kwenye sikukuu na mapumziko mbalimbali, tunaongeza zaidi nguvu na juhudi kuhakikisha kwamba abiria hawakosi huduma bora, kwa sababu kama tunavyofahamu, panapokuwa na mahitaji makubwa, nao kwa baadhi ya watu wa huduma ambao sio waaminifu wanaweza wakafanya matukio ambayo yaliyo kinyume na sheria, kwa mfano ya uzidishaji wa nauli, swala la kutotoa tiketi kwa tiketi mtandao, swala la mizigo kutowekewa alama za utambulisho na mambo mengine. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha mabasi yote na abiria waliopanda taratibu zote zimefuatwa. Kimsingi katika ukaguzi ambao tumefanya leo katika eneo hili, tumeona kwamba mabasi mengi yameendelea kutii sheria bila shuruti. Ya mfumo wa ufuatiliaji mwendo wa basi unafanya kazi vizuri na mabasi mengi yametoza nauli kwa mujibu wa sheria, isipokuwa basi hilo moja ambalo tumebaini limefanya uzidishaji wa nauli na tumesimamia urudishaji wa nauli kwa abiria. Lakini changamoto nyingine ni uwekaji wa alama za mizigo. Kwa tumetoa elimu kwa abiria, lakini pia tumeendelea kutoa elimu kwa wasimamizi na watoa huduma wa mabasi kuhakikisha kwamba mizigo yote inawekewa alama za utambulisho. Kimsingi sisi kama mamlaka tunaendelea kutoa rai na wito kwa abiria. Abiria kwanza wasisite kutoa taarifa kwa mamlaka kupitia namba zetu za simu za bure ambao ni 08 00 11 0019. Lakini pia abiria wasisite kutumia mifumo yetu ambayo tunaitumia kudhibiti huduma hizi. Kwa mfano, tuna swala la LATRA app ambayo unaweza ukaipata kwenye Play Store na unaweza kuangalia nauli halisi ya safari yako unayokwenda. Ukisha download utachagua sehemu ya kuanzia, sehemu ya kuishia na ambayo basi hiyo inapita. Ukibonyeza utapata nauli eneo hilo. Kwa hiyo hilo nalo ni swala la msingi kutumia mifumo angalia. Kama ambavyo tumeona kuna baadhi ya basi tumekagua, tumeona wale wenye mabasi hawakuwa waaminifu, walizidisha shilingi 3,000 kwa kila abiria, lakini sisi kama serikali tulivyo imara na madhubuti tumesimamia nauli zile zimerudishwa kwa kila abiria, na abiria wale sasa angalau watakuwa wamepata na pesa ya kula njiani na kupunguza gharama za safari na za maisha. Kwa hiyo sisi kama serikali tuko imara na timamu sana na tuko kikamilifu. Popote ulipo tutakufuata.
Mtazamaji, moja ya changamoto tulizokutana nazo hapa Shekilango ni kwa abiria wanaoelekea Arusha kuongezewa nauli, ambapo wamelipa shilingi 45,000 badala ya 42,000 ambayo ndo nauli halisi iliyopangwa na mamlaka kwa mabasi ya daraja la kati. Nikupeleke moja kwa moja kwa abiria hawa wakielezea changamoto hiyo.
Niliomba namba ya simu kwa huduma gari, nikawasiliana nao wakaniambia nauli shilingi 45,000. Wakanipa namba ya simu, wakaniambia nitume. Kwa hiyo nikawa nimelipia kwa bei ya shilingi 45,000. Lakini nimefurahi nilipofika kwenye gari, nilikutana na huduma ambayo kwa kweli nilifurahia. LATRA walipita wakawa wanatuhoji mmelipa kiasi gani, tukaambia tumelipa 45,000. Tukaambiwa nauli halisi ni shilingi 42,000. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, katika 45,000 nilirudishiwa shilingi 3,000. Kwa hiyo nauli yangu ikawa halisi 42,000. Nashukuru sana, mnatupenda na mnatujali.
Hili swala la nauli kidogo limetuletea changamoto, lakini tunashukuru Mungu, wahusika mlivyokuja mmetuokoa kwa namna moja au nyingine kulipa nauli halali inayostahiki. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutoa elimu kwa wengine ambao bado hawajaelewa kinachoendelea ni nini, kwa sababu hata tunavyokata tiketi Mwambie ni 42, anakwambia dada, kwani wewe hujui ni msimu gani? Ushaelewa eh? Lakini mimi asubuhi nilipokata nilimwambia itakukost kidogo. Sisi tunajua kabisa nauli halali ni 42, kwa nini mnapandisha? Akasema dada, huu ni msimu. Sasa kwa sababu wengine tuna shida, tuna ulazima wa kwenda, itabidi tukate kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Arusha. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mmekuja wakati mwafaka ambao pia mmewapa na elimu na wengine, kwa sababu watu tu wanachukua nauli kiholela bila bei ambayo inatakiwa ya kutolewa, bei halali inayotakiwa. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutoa elimu kwa wengine pia na mabasi mengine ili waelewe nini kinachoendelea. Abiria ukikutana na adha niliyokutana nayo leo ya kuongezewa nauli ambayo inatakiwa halali utoe 42, ukiambiwa zaidi ya 42 unatakiwa uwasiliane na LATRA kupitia namba 0800110019.
Mpenzi wa mtazamaji, nikukumbushe kuwa safari iliyo bora ni ile ambayo unafika salama na sio haraka. Na miongoni wa malengo ya ukaguzi huu ni kuhakikisha kuwa usalama wa abiria na wa chombo umezingatiwa kwa kiwango cha hali ya juu. Bwana Kondo, afisa mfawidhi mkoa wa Dar es Salaam, anafafanua.
Lakini pia swala kubwa vile tunaloangalia katika ukaguzi wetu pamoja na masharti, tuna swala la usalama. Kwenye swala la usalama tunaangalia kwamba mabasi haya yamefungwa vifaa maalum vya ufuatiliaji mwenendo wa mabasi. Je, vifaa hivi vinafanya kazi ili wakati wote yanapokuwa yanatembea huko barabarani, basi maafisa wetu waliopo kwenye kituo chetu maalum cha masaa 24 waweze kuyafuatilia, na pale inapobainika changamoto yote abiria waweze kupata msaada. Lakini pia vile swala la tiketi kuwa na majina halisi, swala la huduma, nauli kutozwa kulingana na hali ya basi. Kwa mfano kuna mabasi ya kawaida, kuna mabasi ya daraja la kati, kuna mabasi ya daraja la juu. Hayo mambo yote tunayazingatia. Abiria wengi inaonekana hawajasumbuliwa kiukweli, hatujabaini swala la usumbufu zaidi ya usumbufu wa kuibiwa nauli. Huo ndio tunaweza kuita nao ni sehemu ya usumbufu ambao kama serikali tumeusimamia na nauli imerudishwa.
Ya uwekezaji katika usafiri wa waya. Asante Rais Samia. Mifumo ya kielektroniki imeboresha utendaji wa kazi za LATRA na watoa huduma. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee,
Martina Mpulo, nashukuru tiketi ziko sawa, nauli nayo 42,000 iko sawa. Lengo letu kubwa ni kuja kukagua kuona namna gani huduma zinavyotolewa. Huduma ina upana wake. Huduma inaanzia pamoja na kupokelewa ofisini, lakini kuna swala la utozaji wa nauli, swala la uandishi wa tiketi, namna tiketi inavyoandikwa. Kwa hiyo sisi kama mamlaka wenye jukumu la kusimamia huduma hizi, ndio maana tumekuja kuwakagua. Pamoja kwa ni usiku, lakini mtuvumilie kwa sababu sasa hivi huduma ni masaa 24. Kwa hiyo tumekagua basi hili, tumeona kwenye swala la tiketi zinatoka vizuri kwa download app ya LATRA app kupitia Play Store.
Yaani amerudisha yote.
Unaenda kwenye Play Store kwa wale wenye simu za Android, unaandika LATRA app, utadownload, ikishakuja utainstall, utaenda sehemu ya nauli, utaandika sehemu unapoanzia, sehemu unapoishia na njia inayopita.
Kwa hiyo unakuta hujui, kwa hiyo kama hujui una yaani hivyo, kwa ndio hivyo. Na kama yeye ndo anavyochaji ndio hivyo anavyochaji. Yaani
Kwa mfano hizi gari zenu zinapita Bagamoyo, utabonyeza itakuletea nauli halisi, daraja la kawaida na daraja la kati.
abiria SGR ni luxury. Luxury yenyewe kwa kila kwa sababu tunaamini hata abiria ukiweza kupanga nyingi ni
Kumekuwa kuna matatizo mbalimbali ya mizigo kupotea. Sasa sisi kama mamlaka tuliweka kanuni za kuhakikisha mizigo yote ya abiria inawekewa alama na mwenye gari. Sasa kwa hiyo katika ukaguzi tutakaofanya vile vile tutahakikisha tunakagua mizigo yenu kama nayo imewekewa alama, ili ikitokea umeshuka Korogwe, umeshuka Moshi, usije kuchukua mzigo wa mtu mwingine. Na hata unapopata changamoto unapokwenda kwenye ofisi ya serikali, basi at least uwe na kitu kinachoonyesha wewe kweli ulikuwa na mzigo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, tuwatakie safari njema.
kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora LATRA.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, na kipindi cha leo kinaangazia utekelezaji wa maazimio ya kikao cha Kamati ya Uratibu wa Usalama wa Usafiri Ardhini. Mtazamaji, tuko kwenye kipengele chetu pendwa kabisa cha swali la wiki, Na nikukumbushe kuwa kuweza kuwa mshindi wa swali letu la wiki unatakiwa uwe umefollow akaunti yetu ya Instagram, yani LATRA_TZ. Vile vile uwe umefuatilia vipindi hivi vya usafiri na maendeleo, na vile vile uwe wa kwanza kucomment kwenye chapisho letu linalopostiwa katika kurasa yetu ya IG. Narudia tena LATRA_TZ. Mtazamaji, swali lililopita ni swali ambalo lilirudiwa kwa mara ya pili, lakini mpaka leo hatujapata mshindi. Mtazamaji, zawadi zangu nono niliowaandalia kwa kujibu swali letu la wiki zimerudi nyumbani tena kwa mara ya pili. Mtazamaji, swali letu lilikuwa linasema hivi: unapotumia mfumo wa PIS utafuata maelekezo gani ili kuweza kufahamu eneo basi husika lilipo kwenye ramani? Mtazamaji, swali hili jibu lake ni hili hapa. Unapotumia mfumo wa PIS unaingia kwenye sehemu ya mwendokasi wa basi. Ukishaingia mwendokasi wa basi utabonyeza hapo, kisha utaweka namba ya basi. Ukishaweka namba ya basi utatafuta. Ukishatafuta litatokea jedwali. Jedwali linaonyesha eneo basi lilipo. Pale kwenye eneo kuna alama nyekundu, utabonyeza hiyo alama nyekundu na ramani itatokea na utaweza kuona eneo basi husika lilipo. Katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Malkia wa Nguvu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejipambanua sana katika kutumia mifumo ya TEHAMA kwenye kurahisisha huduma zake na kutoa huduma kwa ufanisi. Na LATRA hatuko nyuma kwenye kipengele hicho. Na swali letu la wiki hii linasema hivi: ni mifumo gani miwili mipya iliyoanzishwa na LATRA? Narudia tena mtazamaji, ni mifumo gani miwili mipya iliyoanzishwa na LATRA? Nikukumbushe mtazamaji, wewe unaweza ukawa mshindi ajaye wa zawadi hizi nono zinazotolewa na LATRA. Karibu kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, hususan LATRA_TZ, kurasa yetu ya Instagram, ambapo tutapost chapisho la swali hili na wa kwanza kucomment atakuwa mshindi wa zawadi hizi nono.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mpendwa mtazamaji, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na hiyo ndo nukta ya kipindi chetu cha Usafiri na Maendeleo kilichokuwa kinaangazia utekelezaji wa maazimio ya kikao cha kamati ya uratibu wa usalama wa usafiri ardhini. Mtazamaji, ni kusii uendelee kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook na X. Ni kuage kwa sasa, kwa heri. Ulikuwa nami Nancy Amani, pamoja kwa usafiri bora.
Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Hey.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe.
Hey.
Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Hapo important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eh? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha?
Eh.
Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA.
Eh?
Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja. Ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi endelee.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.